A leadership crisis has hit the Evangelical Lutheran Church, Nyamira Diocese, as two rival bishops were installed in parallel ceremonies, with each faction claiming divine authority and the rightful mandate to lead.
That's right. Bernard Nyanyuki Nyakundi was consecrated at Nyamira Boys High School grounds in a ceremony officiated by the church's presiding bishop, Dr. Joseph Ochola, while Andrew Atunga Ong'ondo was installed in a separate event in Ogango, in the outskirts of Nyamira town. Emily Chebet, there's more.
In a faith meant to unify, a bitter division has taken root. A spiritual tug-of-war is playing out in the heart of Nyamira, where the Evangelical Lutheran Church now finds itself with not one, but two bishops, two different ceremonies and one diocese. At Nyamira Boys High School, Bernard Nyanyuki Nyakundi was consecrated in a ceremony presided over by Archbishop Dr. Joseph Ochola. But just a few kilometers away at the Lutheran Church in Ogango, a parallel ceremony was taking place. Andrew Atunga Ong'ondo was also being consecrated, backed by a determined faction that insists their choice reflects the true voice of the people. The group is accusing the Archbishop of favoritism.
Askofu mkuu alituita mara ya pili, na probably baada ya kushawishiwa na wale wanaomuongoza, is in captivity, is a captive of certain individuals in the name of the returning officer. Maaskofu ambao ni predecessors wake walimshauri kwamba achilia watu wa Nyamira wawe na uchaguzi ili wachague kiongozi wao na viongozi wao na wawe kitu kimoja, lakini aliyakataa hayo.
Katika dayosisi yetu ya Nyamira, uchaguzi unafanyika katika ofisi kuu, na ofisi kuu yetu ni hapa mahali tuliko sasa, na uongozi wowote ambao unachaguliwa nje ya dayosisi, nje ya ofisi kuu ya dayosisi, hiyo ni kama ni uongozi usio halali.
Accusations of irregularities, two competing ballots, and deepening cracks within the church council have left congregants in confusion, pitting the church followers against one another.
Kwa sababu kulikuwa na uhaba wa delegates, waligeuza hata wale relatives kutoka madhehebu mengine kama Seventh Day Adventist, Roman Catholic Church na madhehebu zingine, wakawa wapiga kura na wakamchagua.
The Archbishop, however, insists that leader of any diocese is consecrated by him.
This is the bishop that will represent this diocese in our church council, in all the bodies and functions of this church. And therefore, if somebody comes from somewhere claiming to be the Bishop of Nyamira, that is outside Evangelical Lutheran Church in Kenya.
Siku ya leo, kwa sababu kanisa na askofu mkuu wamekuwa pamoja nasi, wamefanya kazi yao, na wahakikishia ya kwamba kupitia nguvu zake Mwenyezi Mungu itafanya kazi katika dayosisi hii ya Nyamira. Inajua ya kwamba kuna wenzetu ambao hawako hapa, lakini nataka kusema ya kwamba mlango huu wazi.
With tensions rising and the faithful left adrift, one question lingers: when will the church that preaches unity find the humility to practice it? Emily Chebet, Citizen TV.